Wanasema kilicho na mwanzo hakikosi mwisho siku zote. Nazungumza kuhusu fainali ya BPL. Baada ya safari ya mwezi 7 kwa mpigo, hatimaye umefika siku ya mwisho. Ligi ya BPL ambao umekuwa na mtazamo wa aina yake. Kulingana na jedwali, kuna uwezekano wa timu za Maji na Ajax mmoja wao kutoa ubingwa, kwani wameachana na pointi 2 pekee na wote wamesalia na mechi moja kila. Siku ya Jumapili ya tarehe 1 Agosti, Maji FC watamenyana na mahasimu wa tangu jadi Kilimo FC ambao wanashikilia nambari ya 3 kwenye jedwali. Na Maji wana ulazima wa kushinda mchano huu ili kutoa ubingwa. Kwa upande mwingine, vijana wa Ajax watamenyana na Aboti FC, huku vijana wa Ajax ubingwa wao ukitegemea iwapo Maji watapoteza mchano dhidi ya Kilimo na wao kucharaza Aboti FC. Mushkil bin mushkil. Kumbuka kwamba mchuano huu utakuwa wa kuvutia. Ikitazamwa pia kutakuwa na wageni tofauti tofauti ikiwemo gavana wa jimbo la Tana River Bwana Dhadho Gaddae Godhana na waziri wa maji Bwana Mohamed aka Dube na viongozi wengine. Sikiza hapa mwenyekiti wa BPL akituelezea yatakayojiri.
Nachukua fursa hii kuwakaribisha. Kwanza ni gavana wetu wa kaunti yetu ya Tana River County ambaye atakuwa mgeni mheshimiwa, akisaidiwa na Mheshimiwa Dube pamoja na MCAs wetu wa Hirimani Ward Bwana Ismail Kodobo na Wachewele Ward Yusuf Sigiriso na mawaziri wote wa kaunti katika sherehe kubwa sana ya kumzawadi mshindi wa ligi yetu hii ya Bura Football Premier League. Sherehe itakuwa Jumapili ya tarehe 1 mwezi wa 8 katika uwanja wa Kilimo, mechi kubwa sana kati ya Kilimo na Maji FC, na pia kutakuwa na game nyingine kati ya Ajax na Aboti. Kwa hivyo tunatarajia wachezaji wa clubs tofauti hapa Bura, officials wao na viongozi mbalimbali wafike pale mapema ili tuweze kushuhudia kabumbu hii ya kukata na shoka. Karibuni sana, karibuni sana siku ya Jumapili. Asante.
Kwa upande mwingine, bila kusahau mchuano huu utakuwa live kupitia mtandao wa Facebook MNY News, ikikuletea mbashara moja kwa moja kutoka uga wa Kilimo. Kama vipi, unatakia timu gani ushindi? Basi niachie kwenye comment. Nafahamika kama Mohamed Nur Yusuf, nite tajiri wa sauti.